To solve in a wholesome way.
Kwingineko, mkurugenzi wa kampuni ya Harriet Botanicals, Harriet Chebet Ng'ok, amesema kwamba Wakenya wanaoishi ughaibuni wanakumbatia matumizi ya dawa asili. Akizungumza wakati wa maonyesho ya mwaka wa marejesho huko Westlands, Chebet alibainisha kuwa kuna ongezeko la mahitaji ya matumizi ya dawa za asili nchini Marekani, Kanada na Umoja wa Ulaya kufuatia idadi kubwa ya Wakenya wanaougua matatizo ya afya ya uzazi na magonjwa ya mtindo wa maisha.
We are here to attend a panel discussion and listen to other speakers speaking about the global market share of Kenya in the world. And in that same regard, we as Botanicals would love to export our products to the wider diaspora.
In one sense, the diaspora needs Kenya, and they need Africa in one way. Diaspora is investing here. Most of them, as you're aware, they're investing in the real estate and properties. But they also have capacity to buy a lot of goods and products that is produced from Kenya. So it's a two-way traffic. But we need also to kind of know how to package some of those products, how to promote them, how to create logistics that can allow those products to reach the end consumer.
Na kwenye juhudi za kusaidia wasiojiweza ambao wamo kwenye hospitali na magereza.